It's your boy G Wenga hapa again ndani ya GOTV. Nimekuja kukupa taarifa ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Unafahamu kuwa hivi karibuni Baba Levo aliweza kupost kuwa Mbosso Khan yupo kwenye hatua za mwishoni kabisa kutoka katika record label ya WCB, na Boss Diamond amelizia kwa uamuzi wa Mbosso Khan. Lakini sasa leo hii tena ameweza kuwashtua watu baada ya kupost picture ya Aslay. Na unakumbuka katika ile post yake alisema pia Diamondplatnumz atakwenda kusajili wanamuziki wengi sana mwaka 2025, 9, yani wanamuziki idadi ya 9 na zaidi. Lakini pia baada ya kumposti Aslay watu wameanza kupata mashaka. Inawezekana ikawa Aslay ndio msanii ambaye anakwenda kutangazwa katika record label ya WCB maybe, au inawezekana ikawa ni kuna nyimbo inakuja baina ya Mbosso Khan na Aslay, kwa sababu pia hata kitendo cha Mbosso Khan kutoka WCB bado inasadikika kuwa ni tetesi tu. Inawezekana ikawa Aslay na Mbosso wana kitu ambacho kinakuja kipo very sensitive, na wanawezekana wakawa na mpango wa kufanya kitrend before akijatoka. Ndio maana wameamua kumtumia Baba Levo kuvumisha ujumbe huo, kwa sababu pia hata record label WCB bado haijaconfirm taarifa za kuwa Mbosso Khan ameondoka katika record label ya WCB. Sema tu waandishi wa habari tumekuwa tukilichukulia hilo personal sana, kwa sababu pia Baba Levo ni moja ya familia ya WCB. Kwa hiyo ana siri nyingi na hawezi kutoka tu kusema kitu ambacho kinahusiana na mikataba kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ile. Bana, mimi nikuacha hapo, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iko hakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Uko na mimi G Venga hapa na ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yeah man, we out here.